Sijui nisemeje, maisha ya ndoa ni magumu.
Maisha ya ndoa.
Watu mko?
Yaani mko wawili tu ndani, mambo ni mazito.
Moto fire. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa wananielewa, na sio hao ambao bado wana miezi 6, miaka 2, miaka 3. Mimi nataka naongea na wale ambao miaka 10 kwenda mbele. Ndoa ni ngumu kwa mtu yoyote. Umeelewa? Kuna mambo mengi. Mkiwa hawa
nikaona huu ujinga huu. Lamba lamba mia mia, lamba lamba mia mia. Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani?
Kwa nini wasanii wa zamani wapo kimya sana, wanahiti wasanii wa sasa? Shida iko wapi?
Umeshamaliza. Sikiliza. Huwezi kukaa kwenye muda wenu ulishaisha. Nirudie tena. Muda wenu ulishaisha. Msanii unatakiwa kujua kwamba mimi hapa nimeshaanza kuchuja, ngoja nitafute njia nyingine za kufanya nini, za kutengeneza. Wengi wanashindwa kujipima. Ndio maana akasema mimi nilifika sehemu yangu nikaona kabisa hapa. Kwanza mimi nilipima wakati soko linakwenda, sio kwamba nilikuwa nishamaliza. Nikaona linakwenda, muziki sound ambayo inaenda huko sio mimi. Ulitoka wimbo wa Asha unaitwa Yeah. Tuli tuli. Yaani mziki ule wa mtu ambaye amesomea mziki, anaelewa mziki, ulikuwa umeshaanza kuondoka. Ulikuwa umeshaanza mziki wa kuchora chora. Yaani noti mbili, yaani mtu ajue hata kushika kodi. Nikaona huku sio mimi. Ndio maana nikaondoka, nikasema ngoja nitafute vijana ambao wataweza kuendelea na haya mambo mengine. Sasa wasanii wengi wanashindwa kuelewa. Brother, Michael Jackson mwenyewe alichuja. Unajua alikuwa anafika sehemu anatoa album hazifanyi vizuri. Hicho kitu watu wanajua?
Hawajui.
Hawajui. Alichuja Michael Jackson. Hata yani watu wasanii kibao wa nje wanachuja. Mungu akikupendelea sana kwenye soko la mziki miaka hii ukikaa 10 legend.
10 years umekaa pale.
Lady Jaydee, Professor J, Sugu, umeelewa? Na wataja wachache. Hawa ni watu ambao walifanya biashara ya mziki over 10 years, hela zinaingia fresh. Alikiba. Alikiba legend. Umeelewa? Kitu ambacho mimi leo naweza kusema ukweli. Watu wanafikiri namchukia sana Alikiba.
Unadhani hivyo?
Kwa sababu wanaona kabisa kwamba mimi na kaupendeleo na Nasibu. Umeelewa? Lakini leo naongea point. Napenda kuongea kwenye point. Kuna title hamna msanii yoyote hata kama anafanya, hata kama anaingiza bilioni 10 kwa siku kwenye soko la mziki. Kuna title ambayo hawezi kumvua Kiba. Kiba amekaa I think over 20 years sasa hivi. Umeelewa? Na sio kwamba anabipu. Unajua kuna wasanii wengine wapo. Yani tusiwataje. Yani eti nimetoa ngoma leo whatever. Umeelewa? Lakini Kiba akitoa ngoma nchi yote, East Africa yote, masikio yako, umeelewa? Kiba is still relevant mpaka leo.
Hajachuja.
Hajachuja. That's over 20 years. That's the one title hata Nasibu bado hawezi hajamfikia. Umeona tu?
Nakumbuka juzi Baba Levo akiwa kwenye kuchangisha ile nini ile kuchangisha timu ya taifa, alizungumza mbele ya waziri mkuu akasema kwamba Alikiba ndiye anamsumbua Diamond sasa hivi.
Haya kusumbua ni mambo ya unafiki.
Hayo tu yaache.
Mimi napendaga tukubaki kwenye point. King of Bongo Flava. King kutokana na amekaa muda mrefu kwenye ni hiyo ya Alikiba mimi siwezi kuipinga. Lakini mfanyabiashara, yani lion of the music industry ni Nasibu. Lakini King of Bongo Flava mimi naweza nikasema kabisa ni na hiyo title hamna mtu wa sasa hivi wa kumvua kwa sababu he, yani 20 years moto ni Alikiba tu, hamna msanii mwingine ambaye hamna. Ndio maana unaweza ukasema King Kiba, King of Bongo Flava, because amekaa kwenye industry at the top for over 20 years. Nasibu kumbuka bado hana 20 years.
Nasibu
hana, Diamond bado hana 20 years kwenye nani.
Kwa hiyo hiyo title ya King of Bongo Flava sawa, lakini King of Entertainment Industry of course ni Nasibu. Ah, watu wapinge all they want, but the person who makes the most money by being the best entertainer ni Diamond Platnumz. Yeah, hiyo title ni ya kwake kwa sasa hivi, ni ya kwake. Yeah.
Mfalme ni Alikiba, tabaki pale pale.
Ukisema mfalme, mfalme wa Bongo Flava.
Mfalme wa Bongo Flava.
Categories nyingi, ndio maana mimi nimesema kuna mfalme wa Bongo Flava, lakini mfalme wa biashara ya mziki kwa sasa hivi ni Diamond Platnumz. Lakini tunampa yule title ya King kwa sababu ndo yani yule mtu ambaye amekaa for over 20 years na yuko successful kwenye industry mpaka leo. Hiyo title hamna hata Nasibu hawezi kumnyang'anya kwa sasa hivi mpaka pale atapokaa kwenye industry kwa muda mrefu kuliko Alikiba. Yeah.
Yani ile miaka yakaa kwenye game.
Alikiba akiamua kustaafu nani na Diamond bado inabidi afanye kazi. Diamond sijui ana miaka 10 na ngapi alitaja hapa kazi, lakini hata 15 hajafika.
15.
Imefika 15. Lakini bado basi ana 5 years. Kwa sababu as long as Alikiba bado yupo kwenye industry, it means yeye akimaliza ile miaka 5, Alikiba bado ana miaka mingine 5, bado ile title ya King of Bongo Flava anayo yeye. Turudi kwenye fact. Wasanii wetu hawa wakubwa, nyinyi watu wa media mna ripoti, sisi tunaona wanafanyaga show za nje. Wanasema kabisa, nitakuwepo sijui Australia au nitakuwepo Europe au nitakuwepo Uingereza, sijui wapi na show 5. Wanamalizaga. Tena za klabu, sio arena, za klabu hizo. Yaani ni viukumbi. Lakini utashangaa amejaza hii hapa, amekula za uso ya pili, kidogo amejaza ile, amekula, huyo anarudi da. Wanaanza kusema, promoter sijui nini na nini na nini na nini. Yaani hivyo ni vitu ambavyo nyinyi ndio mnaripoti, sisi tunaviona. Wasanii wetu bado wako kwenye level hiyo. Lakini kwa East Africa they are the best. Na hata kwa soko la East Africa brother, wanatengeneza hela nyingi sana. Financially wako very successful. Umeelewa? Wana hela na unaziona kabisa. Wewe unaona maisha wanayoishi, ndinga wanazoendesha, just hata lifestyle, watu wanakodi siku hizi private planes, private jets. Wasanii wetu this wako vizuri, tatizo sio hapo. Lakini wa Nigeria wako hivi vizuri kuliko sisi kwa sasa hivi. Sasa tunahitaji kujiongeza. Hicho tu ndo mimi ninachosema, ili tuwafikie wale afu tuwapite kama tulivyowapita. Unajua Wakenya na wa Uganda walikuwa mbele yetu sisi. Sisi tulivyokuwa tumeanza mziki, wale walikuwa wanakuja hapa dola 5,000 anapiga show, msanii wa Uganda Kenya, msanii wetu analipwa 50,000. Sasa hivi meza imefanya nini? Tumepindua meza. Sasa we need to do the same na West Africa.
Shukrani sana bro, Master J, MJ Record.
Mimi nashukuru hatimaye. Basi poa bana.
Shukrani sana.
Haya, inshallah tutaongea tena soon.
Lamba lamba mia mia, lamba lamba mia mia. Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani?